Teua wabunge, alimteua kuwa mbunge na mara ya kwanza akampa nafasi ya uwaziri wa mambo ya nchi za nje, na baadaye mabadiliko madogo yalivyofanyika akapewa nafasi nyingine kuwa waziri wa katiba na sheria, ndio nafasi ambayo amehudumu mpaka mauti yalivyomfika. Niseme tu marehemu Dr. Augustine Mahiga amefariki baada ya kuugua ghafla akiwa nyumbani kwake mkoani Dodoma, na alikuwa anaendelea kuhudhuria vikao vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo vilikuwa bunge linaendelea na vikao vyake vya bajeti kama mnavyofahamu, na hatimaye nyumbani aliugua ghafla wakati jitihada zinafanyika za kumkimbiza hospitali. Basi haikuwa bahati ya kuweza hata kufika hospitali, akawa amefariki dunia. Na mtazamaji, kama unavyofahamu, ndani ya kipindi hiki kifupi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepoteza wabunge watatu. Mama Lwakatare, mbunge viti maalum kupitia mkoa wa Morogoro, naye amepoteza maisha, lakini pia Mheshimiwa Richard Ndassa, mbunge katika jimbo la Sumve, lakini pia na leo tutafanya mazishi ya Mheshimiwa Dr. Balozi Augustine Mahiga aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria. Hakika ni simanzi, lakini ndio hivyo, sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tunachotofautiana ni muda tu, nani anaanza kutangulia, lakini wote safari ndiyo hiyo. Na waumini kama mnavyoona, na si wengi, na hii ni kutokana na utaratibu. Tunachukua tahadhari kubwa kama taifa, tahadhari kubwa kubwa mno ya kuhakikisha kwamba tunajilinda na kujikinga dhidi ya gonjwa hili hatari la corona. Kwa maana hiyo hata ukaaji wake utakuwa ni ule wenye nafasi kubwa ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda. Balozi Augustine Mahiga ni miongoni mwa watu waliopata elimu katika miaka ya zamani sana, na hii ni kutokana pia na umri wake. Amefariki akiwa na umri wa miaka 74. Mwaka 1971 tayari anapata shahada yake ya kwanza ya ualimu katika chuo cha Afrika Mashariki. Lakini pia akafuatiwa na kufanya masters ya sayansi ya sanaa ambayo alifanya kule Toronto. Huko huko Toronto akafanya PhD kwa maana ya shahada ya uzamivu ya uhusiano wa kimataifa. Na uhusiano wa kimataifa ndio kazi ambayo ameifanya kwa muda mrefu sana na kuipatia sifa kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa mwakilishi wa kudumu wa Umoja wa Mataifa, lakini pia mwakilishi wa balozi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia baada ya kuteuliwa na Ban Ki-moon alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Naam, taratibu za kuanza ibada. Haya, sasa waumini wanasimama hapa na maandalizi ya ibada ya kuaga mwili yanafanyika, na tusikilize sasa.
Ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha misa takatifu kwa ajili ya kumwombea Ndugu yetu Augustino Mahiga ambaye Mungu amemuita. Maisha ya hapa duniani basi yameisha, lakini ni mwanzo wa maisha mapya huko mbinguni. Basi sote tuungane katika kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea katika ufalme wake. Katika adhimisho hili takatifu la misa, basi ilitakiwa aongoze Mhashamu Baba Askofu, lakini basi ameshindwa kufika, na hivi niagiza niongoze misa hii kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu Augustino Mahiga. Basi ili sala zetu na maombi yetu yaweze kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu, tuanze kwa kujuta dhambi zetu. Na muungamie Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunasadiki kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Tunakuomba mjalie kwa wema wako huyu ndugu yetu Augustino Mahiga aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Ayubu. Alisema, laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mwamba milele, kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Hilo ndilo neno la Mungu. Wimbo wa katikati. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Nitaitikia, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sikio. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Somo katika kitabu cha Ufunuo. Mimi Yohane nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Hilo ndilo neno la Mungu. Shangilio. Haleluya, haleluya. Mapenzi aliyenipeleka Baba ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfuate siku ya mwisho. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia makutano, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tupo katika adhimisho hili takatifu kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Augustino Mahiga ambaye tumekuwa naye katika ulimwengu huu akishughulika katika shughuli mbalimbali za kumtumikia Mungu kwa njia mbalimbali ambazo yeye Mwenyezi Mungu alikuwa amempa karama na vipaji mbalimbali. Ndugu zangu, katika kuumbwa kwetu sisi Hatukushiriki. Yaani Mungu ametuumba na tukawa hivi tulivyo kwa upendo wake Mwenyezi Mungu. Lakini tunapokuwa hapa duniani, baada ya kuzaliwa, tunakuwa na jukumu kubwa la kuweza kumtumikia Mungu, tukijua kwamba katika kumtumikia huko Mungu mwisho wake tutaweza kufika huko mbinguni. Kwa hivi katika kukombolewa kwetu sisi lazima tushiriki kwa kuwajibika kwetu, kwa kumpendeza Mungu, basi yeye atatupa tunzo baada ya kumaliza maisha ya hapa duniani. Ndugu zangu wapendwa, tunamsindikiza huyu ndugu yetu aliyeishi katika ulimwengu huu. Mungu alimpa karama na vipaji mbalimbali ili aweze kuvitumia kwa ajili ya sifa na utukufu wake Mungu. Kwa hiyo basi tunamwombea ili yale ambayo alikuwa anafanya basi yawe ni tunzo la kuweza kufika huko mbinguni. Basi katika kitabu cha Ufunuo Yohane anasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Kufa katika Bwana ni pale ambapo mtu unakuwa umejiweka mikononi mwake Mungu, ni pale ambapo unafanya matakwa yake Mungu, ni pale ambapo unatekeleza yale ambayo unaamriwa na Mungu tuyatekeleze, na hivi tukiyafanya kwa uaminifu, basi tutapata tunzo la huko mbinguni. Basi ni katika nafasi hii tunayomsindikiza huyu ambaye aliishi pamoja na sisi, alifanya mambo mbalimbali, alitumia vipaji vyake, karama zake kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hivi kwa kutumia vipaji vile alivyokuwa amepewa na Mungu ni kutoa shukrani kwake yeye ambaye alimpa vipaji hivyo. Kwa hivyo sasa sisi leo hii tuna mambo mawili makuu. Kwanza ni kumwombea ili Mwenyezi Mungu ampokee huko mbinguni, na kama kuna kitu ambacho hakutekeleza vizuri alipokuwa hapa duniani, basi kwa adhimisho hili takatifu imfanye aweze kupokelewa huko mbinguni. Lakini pia sisi ambao tuko bado tunakumbuka kwamba maisha yetu ni ya kupita, maisha yetu tukiwa hapa duniani ni ya muda tu, sio maisha ya kudumu. Maisha ya kudumu yako huko mbinguni. Kufa kwetu maana yake ni mwanzo wa maisha mapya ya huko mbinguni. Kwa hivi tunapokuwa hapa duniani hatuna budi kutekeleza matakwa ya Mungu, hatuna budi kujiweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Kristo alituambia kwamba aulaye na kuinywa damu yangu atakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo sisi tunapoungana na Kristo, sisi tunapomtumikia kwa uaminifu Mwenyezi Mungu, basi hakika tutakuwa na uzima wa milele mbinguni. Basi ndugu yetu huyu ambaye tunamsindikiza tukiwa mahali hapa ambapo yeye mwenyewe alizoea kusali wakati wa udogo wake, alibatizwa mahali hapa, basi sala zetu zimsindikize ili aweze kupokelewa katika ufalme wake huko mbinguni. Na sisi ambao tu hai, basi tuweze kuchota chochote chema alichokifanya alipokuwa hapa duniani, iwe kama hamasisho la maisha yetu hapa duniani, na mwisho wake tuweze kufika huko mbinguni. Basi tuendelee kujiombea, tuendelee kujiombea sisi wenyewe tukumbuke kwamba ni watu wa kupita, lazima tuwe waaminifu, lazima tuwe na hofu ya Mungu. Na kuwa na hofu ya Mungu maana yake ni kuikimbia dhambi, kuiogopa dhambi na kuikaribisha neema ndani mwetu, ambayo hiyo hiyo itakayotufanya sisi tuweze kurithi ufalme wa Mungu. Raha milele mpe Bwana.
Milele mpe Bwana astarehe kwa amani, raha ya milele mpe Bwana astarehe kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumwombee marehemu wetu Augustino Mahiga tuliyemsindikiza katika safari yake ya mwisho, na tutaenda kumzika kaburini. Ee Bwana Mungu, tunaomba.
Ndiyo, e Bwana, tunakuomba utusikie. Umtakase na madonda na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wa mbinguni. Tuombe. Ukamilishe ndani yake uliyeanzisha katika sakramenti za kumwingiza katika Ukristo, ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Umtulize, umtuze kwa mema yote aliyoyatenda, hasa aliyowatendea wenzake katika uhai wake toka wakati wa ujana wake, na hasa katika kipindi alipoishi katika mataifa mbalimbali, akiwapatanisha mataifa kwa haki na amani katika maisha yake hapa duniani.
Ee Bwana,
Ututulize na kutufariji sisi sote ambao tumeondokewa na mpendwa wetu marehemu Augustino Mahiga, na kwa ajili ya rehema zako sisi wenyewe tuendelee kuomba huruma kwa Mungu ili atuepushe na majanga mbalimbali. Ee Bwana, utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe Mungu, hasa katika kifo kinachotukumbusha, hasa tunapowazika wenzetu, tujue kwamba nasi ni wasafiri hapa duniani. E Bwana, uwe hakimu mwenye huruma kwa ajili ya marehemu wote, hasa ndugu yetu huyu marehemu Augustino. Marehemu wote wapokelewe kwako, hasa maelfu na maelfu waliopoteza maisha yao kwa ajili ya janga hili la korona. Uwapokee kwako mbinguni ili waweze kukaa pamoja nawe, ili na sisi tuweze siku moja kufika huko kwenye makao mbinguni.
Ee Bwana, tunakuomba sisi taifa lako tunayokusujudia, tufundishe kutumia vyema karama mbalimbali ulizotupa ili zitusaidie kupata heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kupitia TBC Taifa, redio yako ya taifa, kutoka hapa kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu Tosamaganga. Tunaendelea na zoezi la utoaji sadaka. Ni safari ya mwisho ya mpendwa wetu Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Augustine Mahiga aliyefariki dunia Mei Mosi kule Dodoma wakati anaendelea na vikao vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waumini bado wanaendelea kutoa sadaka.
Utukuzwe e Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea mkate huu tunakutolea. Ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu, na uwe kwetu mkate wa uzima. Utukuzwe e Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea divai hii tunayokutolea. Ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu, na iwe kwetu kinywaji cha kiroho. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea kwa ibada dhabihu hizi kwa ajili ya huyu mtumishi wako Augustino Mahiga apate kuokoka, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunaomba amfikishe na kumwona yeye hakimu wake mwenye huruma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukikuungama kwa furaha. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu Tarcisius Ngalalekumtwa na wakleri wote.
Kumbuke mtumishi wako Augustino Mahiga uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kitume, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama Mwana Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi ya ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo. Mwili wa Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Tunapokomunika tunavua gloves hizo na kupokea Yesu.
Eh.
Mtazamaji, na hivyo ndivyo jinsi inavyoendelea misa ya kuombea mwili wa marehemu Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Balozi Augustine Mahiga katika kanisa la Tosamaganga Iringa. Mtazamaji, pia ifahamike hii leo pia mwili wa marehemu Jaji Mkuu Mstaafu Augustine Ramadhani unaombewa pale katika kanisa la Anglican Posta jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo pia mwili wake utapumzishwa katika nyumba ya milele. Kwa hiyo kuna misa mbili zinaendelea hivi sasa, Mtakatifu Albano pale Posta pamoja na kanisa la Katoliki kule Tosamaganga Iringa. Na hivi sasa moja kwa moja tuelekee Posta jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinaendelea katika misa ya kuombea mwili wa Jaji Mkuu Mstaafu Augustine Ramadhani.
Naye akiisha kukushukuru na kukutukuza, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Ee Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakiri, kurudi kwake twakutazamia utukufu. Kwa hiyo ee Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho alioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyotoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru wewe Baba kwa ajili ya kufika kwake kwa uwezo na kupaa kwake mbinguni, ambako anatuombea daima, nasi tazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi tujaze Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unakusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, tunathubutu kuomba: Baba yetu uliye mbinguni.